Hanifa.
Free free Hanifa.
Free free Karua.
Free free Karua. Tumekuja manake wenzetu tumepata habari wamekuwa detained in Tanzania. Hussein Khalid ambaye yuko kule amedetainiwa, na vile vile Willy Mutunga, Hanifa na Boniface Mwangi jana wamestorm hoteli yake kuharakisha. Martha Karua washarudi, kina Anton nani yule Irungu washarudi, na sisi tumekuja hapa kuseek audience nao wametufukuza. Tunataka kujua kwa nini Watanzania wanatuzuia kuseek audience nao, Wakenya wanazuiwa wanaregeshwa, na sisi ni watu wa kupenda amani. Tunamwambia Mama Suluhu ambao ni rais wao, hatuogopi lolote. East Africa sisi kama ndugu tunataka tuishi na amani, sio kuharakisha na kuleta harassment na impunity kwa nchi yake. Hiyo ni yake, lakini Wakenya wakienda pale sisi tutaingia, manake tuna believe in the spirit of East African community.
Pale ulipochukua mamlaka tulikuwa tunajivunia sisi kama wanawake, tukisema sasa nchi ya Tanzania itaendeshwa kwa miondoko ya kisawasawa. Lakini hadi hivi sasa tumeona ndo kumekathiri ukiukaji wa haki za kibinadamu, mauaji ya kiholela, watu kupotezwa kimabavu, na hivi sasa Wakenya kukatazwa kuingia katika nchi jirani. Sisi kama Wakenya hatutapinga Watanzania kuingia kwetu kwa sababu tunawatambua, tunawapenda na tunawajali. Kinachotushangaza ni kipi anachokificha yeye kama mkuu katika hiyo nchi ambao hataki Wakenya waweze kuingia katika nchi kama ile. Tunachokitaka ni Watanzania wasimame wote kwa umoja wao, waweze kuongea kwa sauti moja, na imefika wakati sasa Mama Samia atolewe katika mamlaka, apewe mtu ambaye kwamba ataweza kuendesha hii nchi kwa heshima na nidhamu inavyopaswa, kama zile mila za Afrika ambazo tunaweza kujivunia sisi kama Wanaafrika.
Tunasema hivi, Mama Suluhu, kama unataka ushindano, wewe mwachilie Lissu, mshindane kwa mada na kwa hoja. Kumweka ndani ni kumuumiza. Pili, huyu Tundu Lissu mwaka 2017 alipigwa risasi 28. Na akaja mpaka Mombasa, Nairobi hapa tukamtibu sisi, akarudi. Sasa yuko katika hali mbaya, hata ana risasi mbili kwa mwili hazijatolewa. Mama Suluhu, tunakuomba, demokrasi ni kitu muhimu. Ulichaguliwa kwanza na Lissu na Magufuli kwa demokrasia. Nini unaogopa? Ukiona kuwa unaweza washinda, wawache wapige kelele, uwashinde. Kuwakamata, wengine wanatekwa, wengine wanafunguliwa mashtaka mabaya mabaya. Sisi Wakenya wameenda pale, wakina Willy Mutunga, wakina Boniface Mwangi, wakina Hussein Khalid na Martha Karua, walienda kuwapatia ile ushirikiano kama ndugu zetu wa East Africa, na tumekuwa na ushirikiano huo mzuri sana.
Sisi wa Kenya tumepitia reforms mingi na hatujaumia mahali popote. It's high time pia hizo reforms nyinyi pia mzifanye huko Tanzania ili watu waamini ile electoral process na waamini kwamba wanaweza kwenda.